Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii H Baba, ambaye huyu ni msanii mkongwe sana, mmoja kati ya wasanii bora kabisa ambao wamewahi kufanya vizuri and still tunawatambua katika kiwanda chetu kwa mchango wao pia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, H Baba ameposti picha ya mwanadada Nandy na kuandika ujumbe mrefu sana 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 ambao sisi kama timu ya Mwendokasi TV as well as Rumors Patrol tumeamua kumtafuta pia H Baba tuweze kujua mambo mengi kuhusiana na posti hii. Of course ni kama malalamiko fulani hivi na kutupa jiwe gizani, so tungependa kusikia pia maoni yake ama neno lake pia kuhusiana na hili. Tunaye kwenye line H Baba ili tuweze kujua what's going on na anaweza kawa na comment gani kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kuendelea ama yeye kuweza kukizungumzia sana kwa sasa mtandaoni. Bana H, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bana fresh bana, Mwendokasi TV hapa tumeangalia kile ambacho umeweza kukiposti pia kuhusiana na Nandy, umezima comments, lakini na imani watu wanatamani sana kufahamu kipi kikubwa ambacho ulikilenga katika lile na ambalo inabidi wakichukue kupitia Mwendokasi TV wasanue washikaji wanakusikiliza right now.
Pale kila kitu kinajieleza kwamba sanaa ya sasa hivi imekuwa na upuuzi mkubwa sana ambao wananchi wamefumbwa, hawajui kinachoendelea.
Alright.
Kwa hiyo tunapoendelea na sanaa ya hivi, vita ya chini kwa chini ambayo inasababishwa na watu wachache ni mbaya zaidi kuliko maisha ya mwanadamu, kwa sababu kumharibia mwenzio maisha ni sawa sawa, kwa sababu kuna watu wanapenda kuharibia wenzao maisha, ila sisi tukiingia kwenye Instagram kuandika tunaonekana sisi ndio tuna matatizo na hao watu. Nataka niwaambie kitu, hatuna matatizo na mtu yote, tunataka sanaa yetu iende mbali na ifike mbali. Hatutaki chuki za kijinga wala kufitinisha wengine wasiende mbali. Sio kila mtu mpaka awe na wewe ndio aende mbali, wanatakiwa wasanii waende mbali kama zamani tulikuwa tunaishi sisi. Ndio maana uko unaona zamani Juma Nature akiwa Kigoma, H Baba yuko Mbeya, Professor J sasa yuko sehemu fulani, utasikia Mbidogo yuko sehemu fulani. Yani hakuna kelele bifu za kipumbavu. Wewe unatafuta pesa yako, huyu anatafuta pesa yake, kila mtu anaingiza pesa yake.
Okay.
Lakini sasa hivi sasa imekuwa mimi nina msanii wangu nataka nimtoe, nataka nimzime huyu ili msanii wangu ndio aonekane. Usizime vipaji, mtoe msanii wako aende mbali, mwache na huyu ajikongoje aende, waache na wengine waende, kila mtu aende kwa uwezo wa Allah. Lakini tusiweke chuki ambazo hazina sababu, kushushana kila siku, kushushana kila siku, kila siku, kila siku. Hataki maisha yao sisi.
Sawa.
Muziki unaenda kufa.
Sawa sawa. H, mimi hapo na swali kidogo la kuuliza, labda unaweza pia ukaliweka sawa. Lawama iende kwa nani? Mtoa deal ama lawama iende kwa wasanii ambao wanapewa deals?
Hakuna lawama kwenda kwa nani. Nataka niwaambie tu wanaohusika waache hiyo tabia, sio nzuri, kwa sababu wanaua sanaa ya Bongo Flava Tanzania. Yes, wanaua sanaa. Wasifikiri wanakuza sanaa, wanaua sanaa ya Bongo Flava Tanzania. Wanaua, sio wanakuza, wanaua.
Okay.
Kwa sababu kipaji anatoa ni Allah, ndiye anampa mtu kipaji, na kipaji kimsaidie mtu katika mambo yake yeye ya maisha yake yeye, sio kipaji chake apewe mwanze kumnyanyasa, mumsumbue, mumfitinishe, mfanye hivi, asipigwe sehemu, asionekane sehemu. Unajua kuna ujinga mwingi sana, siwezi kuongea tu mengine kwa sababu watu watasema labda H Baba hawapendi watu fulani, lakini naambia kila siku, ipo siku mtanikumbuka na ipo siku mtakumbuka maneno yangu, sababu msema kweli anachukiwa kila siku, lakini muongo, mbea, mfitinishaji, mnafiki ndio anayeonekana huwa ni bora kwenye maisha ya mwanadamu sisi Kitanzania. Lakini nasema hivi, ipo siku mtakumbuka maneno yangu.
Sawa sawa. Watu wanahisi labda kuna tatizo labda hapa katikati labda la wewe na upande mwingine, lakini tukiachana na hilo pia kuna uhakika wowote ama kukaa karibu na Nandy labda akashare na wewe mkasa labda mzima wa yeye kubaniwa ama kutaka kushushwa mwingine apandishwe, au ni kutokana na hali tunayokuwa umeiona ukaamua ufunguke yale ambayo umeweza kufunguka pale?
Mimi Nandy sio rafiki yangu, wala Nandy sio mtu wangu wa karibu, wala sijai kukaa na Nandy mimi, hata yeye mwenyewe anajua, hata mimi na Nandy hatujai kukaa pamoja hivi.
Yeah. Okay.
Yule ni mdogo wangu, nimependa harakati zake, napenda anavyofanya muziki, napenda juhudi zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo napoona watu wanataka kumshusha mtu kupitia harakati ambazo mtu anajikongoja kupambana kwenye maisha haya ambayo tunatakiwa sisi tutoke. Kuna viongozi wako serikalini hawajui kinachoendelea kwenye Bongo Flava. Ndio maana huwa nasema kila siku, wakae na wasanii kwenye vikao, waite wasanii wote, usibague watu, kaa na wasanii waulize. Kuna vitu viko katikati watu washindwa kuongea. Unajua kuna wasanii hata ambao wamenitangulia kwenye muziki, sababu mimi sio msanii mkubwa sana kwenye game, lakini kuna kitu watu wanaogopa, nikizungumza Instagram tatukanwa. Hao wanaotukana ni wakina nani?
Wanatoka timu gani? Kwa nini waje wamtukane mtu? Kwa nini waje wamwataki mtu? Wanatumwa na nani? Kwa hiyo ndio ujue kuna tatizo hapo. Lini umesikia kuna timu H Baba, timu H Baba inakuja kumtukana mtu?
Hapana.
H Baba ni H Baba, ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tungeua huu upuuzi wa kuruhusu watu waende kuwatukana wasanii wa zamani. Wasanii wa zamani wanatukanwa sana. Mimi nikwambie tu kweli, hawapendi, wanatukanwa sana. Hawapendi, hawataki kuzungumza, wanahisi watazidi kutukanwa zaidi. Yaani kuna watu ukiongelea kitu wanakuja kutukana, hata ubalance kitu wanakutukana. Sasa hufanyeje? Kwa hiyo huko tutukaneni, fanyeni mnachotaka, lakini tunapokuja kwenye sanaa yetu ya Bongo Flava lazima tuheshimiane.
Okay.
Yes, hii ni sanaa ambayo watu wamepigania, wameweka kuwa ajira ya kila mtu, sio ajira mtu mmoja wala watu wawili wala watatu wala wanne wala watano. Ni ajira ya watu wote waliosoma na ambao hawajasoma.
Sawa sawa. Tubakie hapo hapo H. Neno lako si geni sana kama ambavyo tumesikia juzi pia kwenye exclusive Chidi Benz naye pia kaongelea hilo swala. Watu wanahisi kama vile kasi ya maendeleo ya kimuziki ya Zuchu inawapa hofu wasanii wengine na kuhisi labda kasi alionayo na maendeleo yake ambayo inaenda kwa kasi labda ndio inaonekana kama anawazima wengine.
Au hayo ni maneno yenu. Zuchu ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine. Zuchu ni mwanamuziki ambaye kaja kama wengine walivyokuja. Ushaelewa?
Okay.
Na yeye anatambua kama watu wanamheshimu mama yake kwenye muziki, na yeye anatakiwa kuheshimu watu aliowakuta kwenye muziki.
Sawa sawa.
Ushaelewa?
Yeah.
Sio kwa sababu mimi niko na fulani, wewe ni mdharau yoyote aliyoko mbele yako, au fulani anaofanyiwa ubaya, basi mimi nifurahie ubaya anaofanyiwa yeye. Kumbuka ubaya huwa unarudi.
Alright.
Kwa hiyo hapa hazungumziwi Zuchu kwenye yeye kufanya vizuri. Mimi napongeza juhudi za Zuchu na timu yake na wanachokifanya, lakini nataka hao wao wakina Zuchu, wakina Nandy, wakina nani wawe wengi. Wewe unaelewa kwa nini Vanessa aliamua kukaa kimya akasema sitaki tena muziki? Amjiulizi yani nimechukulia poa tu, yani kama vile kawaida kawaida tu. Chunguzeni katikati, kuna watu gani wanaozuia hivi vitu visiende mbali? Kuna watu gani wameziba hizi connection wengine wasipate, kwa sababu wanajua wataonekana wao hawajui kufanya lolote. Kuna nini katikati? Na ni kwa nini mpaka watu fulani ndio waonekane wao ndio wanaendaga sehemu fulani, wengine hawaendi? Kuna nini katikati?
Okay.
Kwa hiyo msichukulie vitu ushabiki, msichukulie utimu, chukulieni kuokoa taifa la vijana wengi kwenye tasnia hii ya sanaa.
Sawa sawa.
Leo utamshambulia Chibaba, kumbuka kuna mdogo wako naye anaimba, hawezi akatoka. Nikwambie tu, kama una ndugu yako yote anaimba mziki hawezi kutoka. Yaani hilo sahau, never sahau. Underground sasa hivi kusema nitakuwa msanii mkubwa, sahau
Nimeona pia umemention pale chini kuhusiana na hicho kitu.
hicho. Sasa wao walipewa ruksa, tukawapa nafasi wakatoka, wawape nafasi na wengine watoke. Sio leo mtoto wa maskini asipate nafasi ya kutoka mpaka awe mtoto wa tajiri au mpaka ashikwe na Chibaba apelekwe mbele ndio atoke. Tusiishi kwenye maisha yao, sababu wenye vipaji ni wengi. Waache watumie vipaji vyao watoke, wapate ajira. Hii ni ajira ya kila mtu, sio ajira ya mtu mmoja.
Sawa sawa bana. Turudi hapo hapo pia kuna posti pia ambayo iliposti inahusiana na masuala ya kugawa pesa bana. Ile kauli bana kama ilikufikia sana H na ukaizungumzia pia katika moja kati ya video ambayo ulijirekodi pia. Ile imekaaje? Unahisi kwamba ilikuwa ni direct na mlenga Harmonize na ndio maana ukaja nayo pia ukalizungumzia, ama ilikuwa imekaaje kwa upande wako? Ulitafsiri vipi?
Wasanii wengi kugawa pesa ni jambo la kawaida, sawa. Kwa hiyo hata Diamond alishagawa pesa, hakuna mtu alienda kumwambia Diamond umegawa pesa umekosea. Hata nyinyi hamkuwahi kumwambia, kama waandishi wa habari hamkuwahi kumwambia. Lakini juzi Harmonize kugawa pesa, Diamond imebidi alalamike kwamba yeye anagawa pesa ili watu wamfuate. Tusiishi hivyo. Usisahau ulichokifanya wewe nyuma, usisahau unaoyafanya wewe.
Sawa sawa. Alright.
Hizi jadi mnazoziweka nyinyi wanahabari kubalance, huyu tummalize, huyu tufanye nini, itakuja kuwamalizeni nyinyi wenyewe, kwa sababu wenyewe mna ndugu zenu, mna wadogo zenu, mna kaka zenu, mna ndugu jamaa na marafiki. Okoeni sanaa ya Bongo. Nawaambia ukweli, okoeni sanaa ya Bongo. Mimi nikigawa pesa, wewe ukigawa pesa, kuna nini? Mbona kuna msanii anaonyesha magari, wengine kwani wengine hawana magari? Ndio nikuulize, kuna yani, unajua mashabiki wa sasa hivi wanahisi wasanii wa zamani washafeli, hawana magari, labda hawana nyumba, hawana nini.
Sawa sawa.
Nataka tu niwape pole. Wasanii wa zamani walijipanga, ambaye kujipanga atajijua mwenyewe, kila mtu na bahati yake.
Kwa hiyo wewe unapowaza labda wanamuonea mtu wivu kupitia gari au kupitia sio anagawa hela, hiyo ni wewe unachowaza. Msanii akigawa pesa acha agawe, sababu anagawana umaskini na maskini wenzie. Na wewe kama unazo wagawie,
Alright.
sio ulalamike. Alafu kuna msanii akilalamika yeye anaonekanaga yuko sawa, wengine wakilalamika wanamuonea fulani wivu. Tusiishi hivyo, tusiweke matabaka ambayo ni ya kipumbavu na ya kipuuzi kwenye sanaa. Sio huyu akiongea yeye ndio yuko sawa, huyu akiongea hayuko sawa. Okoeni sanaa ya Tanzania, nawaambia tena, okoeni sanaa ya Tanzania.
Sasa hapo hapo unahisi nini kifanyike H?
Tuache upuuzi, tuache upuuzi kwenye sanaa, tuache ubinafsi wa kijinga, tuache kufitinisha, yani wasanii wengine wasisogee. Tusiishi hivyo. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana bahati yake. Mwache kila mtu aende kwa uwezo wa Allah. Kama wewe una pesa nyingi za kuonga sehemu, ufike sehemu kubwa, onga, endelea kuonga, ufike sehemu mbali kabisa. Huyu maskini mwenzio mwache, ataenda, yani naye ataenda tu, atafika. Lakini tusifikie hatua sasa kwamba fulani azuiliwe, fulani asipite, fulani asifanye hivi. Sio mziki.
Okay.
Mziki ni kipaji mzee, mziki ni kipaji.
Sawa sawa bana H.
Nataka niwaambie kabisa, mziki ni kipaji. Kipaji kinaheshimika dunia nzima. Ukimuona mtu anafitinisha kipaji chako, huyo ni adui yako, sio ndugu wala jamaa wala rafiki. Ndio maana kwa watu tunakuwa mnaongea ongea unafiki eti fulani ampendi fulani ampendi fulani, ndio nini yani? Sio fulani ampendi fulani. Hata nyinyi hapo, wewe mwenyewe hapo mwanahabari, wewe na mwenzio ampendane, sababu kila mtu anatakiwa atafute habari ambayo ni nzuri, iende moja mbili tatu, aongee anachojua yeye.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wasanii wa zamani tuna upendo na wasanii wa sasa, ila wasanii wa sasa baadhi hawataki kuheshimu wasanii wa zamani. Unaposhindwa kumheshimu msanii wa zamani, bila yeye wewe ungekuwa. Mimi mpaka leo namheshimu Professor J wa kina Juma Nature, nimewakuta kwenye game. Mimi sio mkubwa sana kwenye muziki, lakini nawaheshimu mpaka sasa hivi, japo mimi ni H Baba bado nawaheshimu kabisa, ni heshima yangu iko pale pale.
Nahisi
Lakini kuna mtu anasubutu anatuma mpaka watu, waya, unaona fulani kapost hivi, kamtukaneni pale, mshambulieni, mtukaneni. Wanatumia watu vibando bando vile vibukubuku, wanaingia kwa piga kwanza kutukana, wewe fala mpumbavu, nini?
Yeah, ndo nilikuwa natamani kusikia kitu kama hicho.
Kwa nini wasanii wa zamani wanaongoza kutukana? Yeah?
Ndio nilikuwa natamani kusikia, ni kama vile una experience na mkasa huo wa kuwa watu kuja kukuattack kutokana na kutumwa labda.
Mjomba, H Baba ni akili kubwa mzee. Yaani ngoja nikwambie. H Baba ni akili kubwa. Kwa hiyo mimi huwa nasema hivi, atakayenichukia acha nichukie, atakayeniona mimi mpumbavu mpuuzi acha nione hivyo. Ila ipo siku mtakumbuka maneno ya H Baba alikuwa anazungumza kitu gani kuhusu sanaa. Hii sanaa mjomba ni ajira kubwa. Hata Mheshimiwa Rais juzi katangaza kwenye mapato imeingiza pesa nyingi sana.
Sawa sawa.
Sasa inapoingiza pesa nyingi sana, wanatakiwa vijana wawekwe chini waweze kusogea, na wale wa chini waweze kuja juu wasogee tena. Kwa nini wadogo wa chini wanazuiliwa huku chini wasitoke tena? Kuna kitu gani katikati? Na nani anazuia wengine wasitoke wasiende mbali? Anataka yani wengine tu ndio waende. Kuna nini? Huo ndio hatutaki sisi, kwa sababu kama wewe tulikupa nafasi na mwingine akapewa nafasi na mwingine akapewa nafasi na ukawapa watu nafasi, acha na wengine wapewe nafasi watoke, wawe wengi. Tunatamani leo wakina Kondeboy wawe 40.
Sawa sawa.
Tunatamani leo wakina Nandy au Lady Jaydee wawe 40.
Sawa sawa.
Sio mtu akifika hapa anataja wasanii watatu amjistukii yani, au wawili au mmoja, amjistukii. Hamuoni kuna tatizo katikati? Watu wanafurahia ujinga.
Right.
Mtoto watu wa Aslay yule kahangaika, maskini ya Mungu, kafanya muziki wake vizuri na nini na nini na nini, mpaka kaimba wimbo unaitwa Chuki.
Sawa sawa.
Kazungumzia ukweli wa maisha yake, jinsi watu wanavyomfanyia chuki na fitina kwenye muziki wake, kaongelea kwenye wimbo. Sasa mimi naongelea kwenye interview, yeye kaongelea kwenye wimbo. Jiulize, kuna kitu gani hapa katikati?
Kuna tatizo.
Kuna watu walimsingizia sana marehemu Ruge, walimpa vitu ambavyo ni vya chuki ambazo hata si kweli. Ruge hakuwa na roho hii. Mimi naapa kwa Allah, nasema kabisa Ruge hakuwa na chuki hii.
Sawa sawa.
Wamemsingizia, wakaongea uongo, wakafitinisha Ruge aonekane mbaya. Mimi nawaambia leo, Ruge alikuwa ni mtu mwema kuliko mtu yoyote mnayemuona mbele yenu. Na aliyekuwa na bifu na Ruge ujue yeye ndio hakuwa mwema, ana mambo yake anataka kuyafanya ambayo sio ya wema.
Sawa sawa.
Namwombea Ruge huko aliko, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Nasema kabisa Bongo Flava inaenda kubaya.
Haya bana H.
Ndiyo mnachukulia vitu kama vile juu juu tu, kama vile maigizo, watu sijui nani. Ndio maana nimetoa sitaki comment, sababu nimeona watu wengi shule hawana kichwani, upuuzi mwingi. Mtu analeta ushabiki kwenye jambo kubwa la msingi la kutetea. Si hapa tunaijenga nchi kupitia sanaa. Usilete upuuzi wako kwenye peji yangu kuongea vitu vya kipumbavu kuhusu ushabiki wako. Mimi naongelea jambo la msingi. Kama una chuki na H-Baba, weka chuki zako kwenye H-Baba. Napozungumzia jambo la msingi kuokoa vijana wengi huku chini, kaa kimya kama uwezi. Ndio maana nimesema sitaki comment. Nawaandikia ujumbe ambao ni message sent na tutaelewana, kwa sababu sipendi upuuzi unaoendelea. Wapo wanapenda huo upuuzi unaoendelea sababu wao wanahusika nao mambo wanayoyafanya. Sipendi huo upuuzi. Ndio maana watu wanakuambia, oh, H Baba sio anatumwa na jeshi, sio Kondeboy afanya hivi. Hivi nikuulize, ni msanii gani anaongoza kuwa na watu wengi kwenye kundi lake? Ni msanii gani anaongoza kuwa na watu wasemaji wengi kumtetea yeye? Haya, Kondeboy ana mtu gani anayemtetea Kondeboy? Hamjiulizi yani.
Ah.
Baba Levo kaja juzi vizuri, anaongea vizuri, mambo yake point nini, anachekesha kidogo fresh, wamebeba. Sasa kila mtu akiwa mzuri anaongelea point nzuri kuhusu tasnia yetu kusaidia sanaa, unabeba. Sasa huyo jeshi ana nani wa kumzungumzia yeye kuhusu mazuri anayofanya? Ni nani? Kwa hiyo tusiishi kwenye unafiki. Naongea ukweli kutoka moyoni. Tusiishi kwenye unafiki. Unafiki ni mbaya sana, na naambia unafiki utawapeleka pabaya. Kuanzia wanafiki mashabiki, wanafiki waandishi wa habari, wanafiki wasanii, mtaenda kubaya, kwa sababu unafiki ndio huwa kitu kibaya sana kwenye kujenga sanaa hii ya Tanzania.
Sawa H, mimi nafikiri zimefika kabisa na wamekusikia kwa uzuri pia. Asante sana kwa time yako bro.
Mimi nashukuru sana, niko poa, nakula sato wangu hapa, nikimaliza naenda kulala.
Haina noma bro. Haina noma bana, hivyo ndivyo ilivyo pia Rumor Patrol as well as Mwendokasi Updates. Umemsikia bana H Baba bana, ujumbe mzito sana. Si hatuna comments, kama una ya kwako basi iache hapo chini kupitia Instagram account yetu, tunatumia Mwendokasi TV pamoja na Facebook, lakini pia usisahau hapo chini kusubscribe, kulike na kushare kwa wanao pia wasanuke na mambo makali na mazuri kama haya. Asante sana kwa producer wangu pia John Monga JM. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. This is Mwendokasi TV. We are out.